Ukiniona hivi utaona niko kawaida, lakini niko na kilo, bandugu yangu. Hapa karibuni kilo 90 hapa kwa mnaniona. Nimeona madhara na nimeamua kuanza régime. Nimeamua kufanya angalisho, kutumikisha akili, lazima nipunguke.
Nimejipima hapa, niko na kilo 84 na vitu ya karibuni makumi, mama we, sababu ni c'est vrai nishakula na mavazi ina pèse.
Kunenepa sana wala bunene sio mzuri kwa maisha ya mtu, kwa afya yake ya roho hata ya mwili.
Mazoezi ni kitu ya muhimu sana tena sana. Mungu atusaidie kuifanya kama vile inavyofaa kwa utukufu wa jina lake. Asante sana. Kazi, sport, tuseme mazoezi inaweza ikatusaidia kulutter wala kupiganisha hiyo kunenepa ambayo inaleta mara sana magonjwa na madhara, na inatutuma tusikue en bonne santé, inatutuma tusikue vizuri kimwili. Kama vile tulivyosema, mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, yafaa tuulinde, tuukinge, tuuchunge kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Kama vile nilivyosema wakati uliopita, wa ndugu, tujikaze sana kuprivilégier vitu vyenye viko naturel, vitu vya mshamba ambavyo Bwana aliumba, vitu ambavyo Bwana aliumba. Yaani tujikaze kula matunda, kula malégumes ya ambayo Bwana aliumba ni mzuri sana sana tena sana ku afya yetu. Hii kutembeza tembeza magari inaanzaka tuma batu wanasahabu hata kufanya sport. Kuzoea sana gari, gari, gari inatumaka mtu ananenepa kiolela. Mara kwa mara ni kukuwa kunaacha gari, unatembea kwanza na migulu kidogo, nayo pia inasaidia sana. Mie mi nasemaga c'est puissance égale travail fois force. Ya kusudi upate nguvu sana, unapaswa kutumika mara kwa nguvu, mara nguvu ya. Mi naonaka batu ba mingi juu bakuwe bien, batu ya dunia juu bafanyikiwe, bapate vitu vya ajabu, banafanyaka masacrifice, masacrifice ya mingi ku maisha yabo. Si tunashukuru Mungu sababu Yesu ndiye sacrifice kubwa, alishakafanya sacrifice ya mkubwa. Mais kungambo yetu na shie kuko mapart, kuko mabitu vitu vya kufanya, ya muko vitu vya kufanya kabisa mu maisha yetu ya.
Ushauri ambao tunaendelea kutoa ni kwamba tujitahidi tusiwe tunakula ovyo ovyo. Usikule kama hauna njaa. Kama husikii njaa, usikule kuanza kukula kula, kukula kula. Sio vizuri, sababu estomac yako itakuwa inatumika kila saa, kila saa. Pia sio vizuri kukula nyuma, tuseme masaa 4 ya usiku, masaa ngapi, hiyo habitude wala hiyo namna sio vizuri ya kukula usiku sana. Pia tuepuke kukula mambo ya sukari sukari. Ni vizuri kukunywa hata chai yenye haina sukari, ni vizuri kwa afya. Ndio mwili unahitaji sukari, lakini ni kuangalia nini unaweza ukakula, sababu mu vitu vingi muko sukari naturel, hata mu matunda, mu mambo mengi. Yaani kuéviter kukula vya sukari mingi, kukula vitu vya mafuta mafuta. Wengi wanazania kupiga na mafuta mengi njo kupiga. Hapana ndugu zangu, hapana. Na kama kuko uwezo wa kukula vitu vyenye viko naturel, vyenye viko bio, vyenye tunajilimia, vya kutoka mshamba, ni vizuri zaidi kuliko haya mambo ya maboîte inajaa maproduits chimiques. Pia tufanye mazoezi ndugu zangu, sport, tutingizike, tutumike kazi pia, tufanye sport, tufanye sport tofauti, ni vizuri kwa afya yetu. Na ingine natafuta kuongeza, tuombe na tufunge. Mafungo iko na Kazi kubwa sana hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa sana kwa maisha ya mtu, kwa mwili wa mtu, inapurifie mwili. Ni vile ndugu zangu, kuna mambo mengi, kuna vitu vingi vya kuéviter. Tunaweza tukasoma hata kwenye internet wala kuuliza kwenye vitabu mbalimbali namna gani niwe na afya bora. Wakati hatutunze, wakati mwili wetu sisi wenyewe tunaitafutia madhara, magonjwa, tunaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana.
Oh. Na unalala usiku yote hivi? Kuna geregenye. Massage. Na mshingo? Na mshingo wangu haifiki juu niko mfupi. C'est vrai, ça fait du bien. Eh, mimi siwezi lala usiku yote hivi. Inastope kwanza. Mimi siwezi lala hivi. Après combien de temps?
C'est des mots. C'est des mots.
Naanza.
Naanza.
Oh, hii ndio ya nguvu ile. Oh, itanivunja mifupa. Isinivunje mifupa. Kweli. Hatutafanya kazi ya Bwana na tuko na udhaifu na tuko na uzembe na tuko na uvivu. Kazi ya Bwana ni kazi ya mashujaa, ni kazi ya mashujaa, na kila shujaa anakuwaka na discipline. Ndio wanasemaga disciple, wanafunzi wa Yesu, disciple, discipline, yaani unajidiscipline mukila kitu.